Huyu Kangi Lugola huyu. Huyu Kangi Lugola huyu. Hivi ambaye anataka Watanzania wamwamini maneno anayosema juzi, kinyume na maneno ambayo yameshasemwa sana huko nyuma na serikali ilikuwa iko kimya. Lugola anaaminika kiwango gani? Huyu Kangi Lugola tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2016 walikamatwa na wabunge wenzake watatu, wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC, kwamba waliomba rushwa ya milioni 30 kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo ili wamuandikie hati safi kutoka hati chafu, na kesi yake ikapelekwa mahakamani na mahakama haijawahi kumsafisha. Sasa huyu mtu ambaye kiwango chake cha uadilifu kiko hivyo, anakuwaje tumwamini kwamba taarifa anazozitoa ni taarifa za kweli na za kiadilifu ili tuziamini? Kamuulizeni. Katika kesi yake ana mambo mawili tu ya kutueleza kwamba PCCB, maana ile waliyemkamata sio Chadema, ni PCCB. Aseme PCCB wanasingizia watu, au aseme aliomba rushwa. Na kama aliomba rushwa, anakuwaje hata tuna hadhi ya kuwa mtendaji wa kijiji, achilia mbali waziri wa mambo ya ndani? Anakuwaje na hadhi hata ya kuwa mtendaji wa kijiji, achilia mbali kuwa waziri wa mambo ya ndani? Kama huo ndio uadilifu wake wa kuomba milioni 30 wakiwa watatu, ili adanganye hati chafu aite safi, kuidanganya serikali akiwa mbunge aliyeaminiwa na watu. Na hiyo kesi hajawahi kusafishwa mahakamani. Vinginevyo atuambie mahakama gani ilimsafisha kwamba hakuomba rushwa. Sasa huyu ndio mtu anayetaka tumwamini leo. Watanzania si wepesi kusahau kiasi hicho. Watanzania hatuna uwezo mdogo wa kufikiria kiasi hicho. Watanzania tunajua. Na kuna watu wanasema Lissu anazunguka nje anachafua nchi yetu. Hivi mimi niwaulize, anayechafua nchi ni nani? Mambo anayesema Lissu kule nje, anasema mambo ya kweli ambayo yanatokea Tanzania. Na Tanzania sio kisiwa. Haya mambo sio siri, yanajulikana. Anayechafua serikali, anayechafua nchi ni anayefanya haya mambo. Aliyezuia mikutano ya vyama wakati anajua katiba na sheria zinaruhusu. Anayetunga sheria za takwimu ambazo anajua zinanyima wananchi kuhoji serikali yao. Aliyetunga sheria ya huduma ya vyombo vya habari anabana uhuru wa kujieleza, katiba na sheria za nchi zinaruhusu. Huyo ndo anayechafua. Kama kuna kuchafua serikali, kuchafua nchi, huyo ndo anayechafua. Sio Lissu anayesema ukweli juu ya hali iliyopo. Hali iliyoko Tanzania inajulikana, hakuna asiyejua. Kwa Lissu hasemi mambo mapya kule nje. Lissu anasema mambo ambayo hata wale anayewaambia wanajua kwamba hali iko namna hiyo. Sasa unasemaje Lissu anachafua nchi au anachafua serikali? Kwa hiyo sisi tulitaka tuweke hizo kumbukumbu vizuri. Serikali ya Chama cha Mapinduzi isije na propaganda, inatakiwa kuchunguza hili swala. Inatakiwa kama haina uwezo iombe msaada wa jumuiya ya kimataifa ili waweze kusaidiwa kuchunguza hili swala. Hili swala hatuwezi kunyamaza kimya, linatakiwa lichunguzwe, sio kwa propaganda wanazozifanya kina Kangi Lugola. Inatakiwa lichunguzwe. Lissu ni maisha yake, anaongea kuhusu maisha yake ambayo yalitaka kutwaliwa. Sasa hauwezi ukasema kwamba huwezi ukaweka mbadala wa maisha ya mtu na propaganda. Kwa hiyo tunataka maelezo ya serikali, tunataka serikali itoke ieleze vizuri imeshafanya uchunguzi mpaka wapi, imechukua hatua gani. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni hayo tulitaka tuweke hizo kumbukumbu vizuri. Sasa kwanza hiyo ndo ujue kwamba serikali yetu, ndio maana tunasema serikali inahusika, na ndio wanasema kwamba serikali inafanya propaganda. Kwa kawaida ya tabia ya jeshi la polisi, kawaida tabia ya jeshi la polisi, kukiwa na mtu amekufa pale, wewe ukaenda polisi ukatoa taarifa tu kwamba nimeona mtu amekufa, Wewe ndio utakuwa wa kwanza kusaidia polisi. Umeelewa? Mtu anayesema kwamba Chadema ndio amemuua Lissu angekuwa wa kwanza kuisaidia polisi kama serikali haihusiki. Angekuwa wa kwanza kuisaidia polisi ili huyo mtu, kwa sababu anajua kwamba Chadema ndio imempiga risasi Lissu, maana angekuwa yeye ndio wa kwanza kukamatwa na polisi kwenda kuhojiwa, aeleze na atoe ushahidi Chadema ilishirikije ili hiyo Chadema ikamatwe. Si ndio maana yake? Sasa kama serikali inakaa kimya inacheka, maana yake inamtuma yule mtu ili kupoteza lengo. Inamtuma yule mtu kufanya nini? Kupoteza lengo. Kwa wanafanya walichotumwa na serikali yao na wanakijua. Na sisi tulishahoji mara nyingi kwenye mitandao, kuna watu walikuwa wanaandika Lissu tulimkosa Dodoma, akifika mara hii hatutamruhusu aingie kwenye mpaka hii tutammaliza. Wanaandika, wako online. Cyber nani, kitengo cha cyber kipo, polisi wapo, hawaje kuchukua hatua. Kwa nini? Watu wanayesema Lissu akija sasa tutamaliza hawa. Lakini kuna kijana anaitwa Samuel Kenani wa miaka 16, mpiga debe wa Singida mjini, aliwahi kuandika kwenye mtandao kuhusu IGP. Alifuatwa, aliposti kwenye mtandao tu, alifuatwa. Mimi nimekaenda Central, nimemkuta pale ana wiki mbili amepigwa miguu, hawezi kusimama. Kijana wa miaka 16. Huyu alitafutwa. Huyu anayesema Lissu akija tunamaliza hatafutwi. Hili gazeti la msiba hili ambalo linatukana watu kila siku na serikali inatoa matangazo kwenye gazeti hilo. Kwa nini tusijue kwamba serikali ndio inafadhili hilo gazeti? Kwa nini tusijue hivyo? Wakati magazeti mengine yanafungiwa, yanatishiwa. Serikali inayofanya propaganda dhidi ya usalama wa wananchi wake haifai kuongoza. Haifai kuongoza. Kwa hiyo hayo mambo yanayofanywa na kina Msukuma ni mambo ambayo ni propaganda wanatumwa na serikali yao, ni mambo ambayo ya ndio inatakiwa muulize Kangi Lugola. Kangi Lugola, kama Msukuma anajua kwamba Chadema ndio imempiga risasi Lissu, kwa nini usimchukue Msukuma aende polisi aeleze namna gani walimpiga, atoe ushahidi, ukamate Chadema hao waliyeshiriki ili uweze kuestablish hiyo fact? Kwa nini hawafanyi hivyo? Na ndio maana tunasema hakuna uchunguzi unaofanyika, kwa sababu wanayesema hao wanataka kuondoa Watanzania kwenye reli. Watanzania wana akili, wanajua, sio kwamba hawana akili kama wao wanavyotaka kudhani kwamba Watanzania hawana akili.